Hii ni Focus News.
Upo uwezekano wa baadhi ya vigogo wa Chama cha Mapinduzi CCM kuishia mikononi mwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini Tanzania kutokana na baadhi yao kudaiwa kujihusisha na vitendo vya rushwa, hasa wakati huu nchi hiyo ikielekea katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Uwezekano huo wa kukamatwa na taasisi hiyo unawalenga hasa vigogo wa chama hicho CCM wenye tabia ya kushiriki vitendo vya kutoa na kupokea rushwa, hasa nyakati za mchakato wa uchaguzi mkuu. Hadi hivi sasa tayari baadhi ya Chama cha Mapinduzi wamehojiwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani Dodoma, ambako kunafanyika vikao vya Chama cha Mapinduzi kwa tuhuma za vitendo vya rushwa. Hao ni pamoja na Livingstone Lusinde na Halima Kashi, ambao wote kwa pamoja ni wajumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM. Akizungumza mjini Dodoma, mkuu wa taasisi ya kupambana na rushwa mkoani Dodoma katikati mwa Tanzania, Sostenes Kibwengo, amesema kuwa Bwana Lusinde na Bibi Kashi walikamatwa mnamo tarehe 7 mwezi Julai mwaka huu.
Tulipata taarifa kwamba walitoa shilingi 50,000 50,000 kwa kila mjumbe, na wengine ambao walikuwa wameshaondoka kabla sisi hatujafika pale, au waliondoka wakati maafisa wetu wakiwa pale. Kwa hiyo jana wamehojiwa hawa watu 20 pamoja na Bwana Lusinde. Nadhani leo vile vile Bwana Lusinde atahojiwa tena kwa sababu tumeendelea kupata ushahidi mwingine, na Okash amehojiwa leo. Kwa hiyo uchunguzi huu ukikamilika tutatoa taarifa kulingana na yale ambayo tutaweza kuwa tumethibitisha. Vile vile leo kwenye hapo majira ya asubuhi hoteli ya Dodoma Hoteli, tumemkamata Bwana Peter Serukamba. Huyu naye ni Mheshimiwa Serukamba, ni mbunge aliyemaliza muda wake wa jimbo la Kigoma Kaskazini nadhani kule mkoani Kigoma. Naye tumepata taarifa au tuhuma kwamba anatoa rushwa kwa wana CCM ili kuweza kushawishi mambo yahusianayo na uchaguzi huu ambao unafuata. Bwana Serukamba vile vile naye ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM.
Matukio ya baadhi ya viongozi wa vyama mbalimbali vya kisiasa kudaiwa kujihusisha na vitendo vya rushwa nchini Tanzania yamekuwa yakijitokeza hasa nyakati kama hizi kuelekea na hadi uchaguzi, huku vitendo vya rushwa vikidaiwa kufanyika. Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli amekuwa mstari wa mbele kukemea vitendo vya rushwa nchini humo, huku akiwataka wananchi na waliopewa madaraka katika sehemu mbalimbali kuchapa kazi na kutokupenda mteremko, hali inayowaingiza kwenye tamaa na vitendo vya rushwa. Kufuatia hali hiyo, taasisi ya kupambana na rushwa nchini Tanzania TAKUKURU mkoani Dodoma imesema kuwa haitafumbia macho mtu yeyote atakayejihusisha na vitendo vya rushwa, awe kutoka CCM au chama chochote cha siasa.
Kwa wote wanasiasa ambao aidha wao wenyewe wana nia ya kugombea au ni wapambe wa wanasiasa wote ambao wanataka kugombea kwenye uchaguzi mkuu ujao, kuanzia ngazi ya kata kwenda juu, kwamba tafadhalini sana, vitendo vya rushwa haviruhusiwi na havivumiliki, na mkoa wetu wa Dodoma sio sehemu salama ya kufanya vitendo hivyo vya rushwa, na vyombo vyote vya ulinzi na usalama vipo macho na vinafuatilia vitendo hivi vya rushwa. Sasa usikubali upotezewe muda wako. Kama umejipanga basi subiri wakati mwafaka utakapofika, wanaofanya maamuzi wafanye maamuzi kulingana na sifa zako.
Wakati hayo yakichomoza, joto kuelekea katika uchaguzi mkuu huo hapo Oktoba mwaka huu linazidi kupanda, huku vyama mbalimbali vya kisiasa ikiwemo CCM vikifanya mikutano ya kupitisha majina ya wagombea katika nafasi mbalimbali kuelekea uchaguzi huo wa urais, wa bunge na madiwani. Hii ni Focus News, nami ni Deo Kaji Makomba.
Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu kwa ajili ya kupata habari kwa chungu tele.